Mtazamaji wa Divine Forex, hapa ni Kings Capital, na hapa baada ya session tofauti tofauti, watu baada ya kula pindi nao watu wamerelax. Unaweza ukaona hapa watu wamerelax kabisa, wamerelax na wengine wanacheza game hapa. Kuna mtu tayari ameshakula kamba tatu anacheza FIFA. Unaweza uka imagine the lifestyle au hii event ya leo jinsi ilivyo. Unaona mtu kashakula kamba tatu na huyo ni Lewandowski. Oh, all in all this is forex. Yeah, forex sio ngumu, forex ni lifestyle. Inabidi mtu afahamu na aelewe kwamba forex ni biashara ambayo mtu hutakiwi kukaza ubongo, hutakiwi kukaza ubongo. People wamerelax, wanaangalia mechi huku wanapiga makofi, huku wanapiga makofi. Yeah, hapa unaweza ukaona watu wako tofauti tofauti. Ngoja tuendelee kuzunguka, tujaribu kuwahoji watu tofauti tofauti, tuone inakuwaje. Hebu wazee, mambo vipi? Kama kawaida bwana, wewe pale shabiki wa timu gani?
Sawa. Haisemi Barcelona ndugu yangu.
Wewe Barcelona eh? Kwani umechagua upande ambao umeshinda?
Ah, achana na upande ambao umeshinda. Yaani mi timu yangu mara nyingi ni Barcelona. Hata kiwa nacheza game ni Barcelona.
Kwa hiyo mtu ambaye ameshika padi anaitendea haki Barcelona.
Sana. Si umeona pasi zilivyo accurate hizo. Pasi hazina mbambamba kabisa, zimenyooka.
Au sio? Yeah. Kwa hiki kitu ambacho nakiona hapa, hebu niambie leo umepata experience gani hapa Kings Capital?
Experience ni kubwa sana kwa sababu kwanza tumepata madini makubwa ambayo mtu anaongea kitu ambacho kinakupata moyoni, unajua kwamba kuna feelings kubwa kwenye game kwamba unaweza ukaingia na mtaji lakini ukakosa hizo fedha ambazo unataka uzitafute.
Okay.
So hatuna haja ya kutafuta pesa kwa nguvu, lazima tutafute maarifa kwanza.
Maarifa kwanza.
Maanake tukipata maarifa hizo pesa zinakuja tu.
Yeah.
Kama walivyoona ma pro traders wale, unajua nao walikuwa ni chini kama sisi, lakini mwisho wa siku wamefikia hatua na wao wana fedha. Kwa sababu gani? Walichukua kwanza muda wakasoma na wakapata yani zile mahitaji yao ambao walikuwa wanahitaji, kwamba nahitaji siku nije ni make my family proud kupitia hii kitu. Kwa hiyo mimi napenda ni kwanza wamefanya kitu kikubwa pia Kings Capital. Unajua kuita watu wote kufika sehemu wakawa wanaangalia mazingira na nini ni kitu kikubwa. Mimi nimependa. Ya, alafu enjoyment pia kama hivyo unavyoona, hata kama hujashika padi lakini unaona kuna mtu anacheza una enjoy ya.
Una enjoy. Una enjoy.
Tumefurahi kwa kweli, ni kitu kizuri.
Unaweza ukafananisha hii event ya leo na sikukuu gani maybe? Maana ni kama sikukuu au kamtoko fulani.
Mimi bwana naweza kusema kama Christmas fulani hivi. Unajua?
Christmas ya forex.
Ya. Leo tuseme tumepata impact kubwa sana, so ni profit. Ya, mambo ya profit tu leo.
Okay. Yeah. Kwa hiyo naamini yani baada ya kutoka hapa, baada ya kupata haya madini ambayo umepata hapa, ukiingia kwenye chat akili yako inakuwa fresh kabisa.
Kwa kweli, kwa sababu ukiangalia wametufanya tumekuwa na akili ya kuwa kwamba kuna siku tunapata hasara, kuna siku tunapata faida, lakini tunahitaji hasara zetu ziwe ndogo kuliko faida. Yaani faida iwe kubwa sana kuliko hasara. Kama tunapata hasara sana, tutulie kwanza, tuende shule tusome, maisha mengine yaendelee kaka. Ndio hivyo.
Pamoja sana brother.
Nashukuru ndugu yangu.
Poa poa.
Poa.
Bwana mtazamaji, bado tunaendelea hapa, tuko na traders tofauti tofauti. Kumbuka yani kila mtu nitakayemhoji hapa au utakayemuona hapa ni trader. Bwana brother, mambo vipi?
Yeah, fresh unakuwaje?
Fresh kabisa. Bwana, experience yako kwenye trading ikoje?
Ah, experience yangu kwenye trade sio kubwa sana, niseme kama ni beginner.
Yeah.
Yeah.
Leo kule juu kwenye trading room tulikuwa na session ya backtesting ambayo ilifanyika live. Unaona, wewe umetoka na kitu gani pale?
Ah, nimetoka na vitu vingi sana.
Ndio.
Yaani kikubwa naweza kasema kwamba next time itabidi hapa Kings Capital niweze kupata material zaidi. Yaani wana vitu ambavyo sehemu nyingine kupata ni ngumu sana. Yeah. Yako vizuri sana kwa kweli.
Wewe ulishajiunga Kings Capital au ndo umekuja? Unajua sisi wabongo tuna kawaida ya kujaribu, ngoja nijaribu alafu baada hapo nione itakuwaje.
Ah, mi ni mzee wa signal. Nimejiunga kwenye group la signal. Kwa hiyo I do receive signal, basi naishi nazo zanipa profit.
Okay.
Nashukuru Mungu. Yeah, lakini next time nitajiunga kabisa for full mentorship niweze kujua in deep zaidi.
Haina no. Okay.
Yes.
Yeah. Wewe hapa kwenye huu mtanange ambao unaendelea hapa kati ya Real Madrid na Barcelona, wewe ni shabiki wa timu gani hapa?
Mi Madrid, of course, nikishika padi nitakuonyesha how good I am. Yeah.
Naona Madrid pale imeshaloa goli 4.
Nitarudishia heshima Madrid.
Tutarudishia Pamoja sana mwanangu.
Eh, nitarudishia.
Bwana mtazamaji, bado tunaendelea kukutana na traders tofauti tofauti hapa. Sasa tunaelekea huku juu. Yes. Okay. Hivi msosi upo umeisha huko? Wanapakua. Kuna wadada tu huko wamejificha. Ya, basi haina noma. Tutakaposhuka huku tutawarudia hao wadada na wenyewe tujue kuna nini. Bwana, tunarudi tena huku juu. Huku juu kuna jambo kubwa sana linaendelea huku. Kuna wale top traders, pro traders ambao wapo huku juu. Sijajua kama watakuwa wamemaliza.